Tajiri Chief Goodlive ambaye bila shaka kimeweza kuzua gumzo na mpaka sasa hivi watu wameshaanza kuingiza na imani zingine ambazo huwa zinamuhusu sana Chief Goodlive. Bila shaka kwenye mtandao wa Instagram, baada ya malalamiko sana na maumivu makali anayoyapitia Chief Godlove mwamba kutokea Mbeya, ambaye bila shaka katika kifo cha mtoto wake Grayson ambacho kimeweza kumuumiza kwa asilimia kubwa sana, lakini still bado watu wameweza kuweka 50 kwa 50 kwamba yani ni kweli Chief Goodlive amekuwa akiumia na kuweza kutuma baadhi ya video kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kulalamika kuhusu kifo cha mwanaye ambacho kimekuwa ni kifo cha utata, na huku akiweza kuzungumzia kwamba kuna watu ambao wameweza kumuua mtoto wake Grayson bila hatia yoyote. Sasa imekuwa ni imani ambayo watu pia na wao wanaanza kuongeza na upande wao wa pili kwamba isije ikawa ni mwamba Chief Goodlive ameweza kuhusika na swala zima ya kafara ya damu kwa mtoto wake, kwa sababu kama vile ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakiweza kumhusisha na zile imani za kishirikina za Ufrimason, ambapo watu wanaamini kwamba kila inapofikia wakati wa mwisho wa mwaka, maanake swala zima la kafara ya damu huwa ni lazima iweze kutokea kwa mtu yoyote wa karibu ambaye ameweza kuhusika katika masuala hayo ya Ufrimason. Sasa watu wameshaanza kama kuamini na watu wameshaanza kuweza kurelate kabisa matukio ambayo amekuwa akihusishwa nayo Chief Goodlive na hata hili ambalo limeweza kutokea ndani ya huu mwisho wa mwaka kwa mtoto wake Grayson. Watu wanaanza kuweka ile blue tick na kuweza kuamini kwamba Chief Goodlive anahusika na masuala ya Ufrimason. Licha sasa tukijaribu kurejea kwa Chief Goodlive mwenyewe, the way anavyozungumza, yani maneno yake na hata kwenye video zake amekuwa akilalamika na kuumia sana, huku akiweza kusema kwamba wote waliohusika basi haki iweze kutendeka, na kama ni mipango Mwenyezi Mungu, manake kwa upande ambao yeye anaamini kabisa kwamba basi haki ni lazima tu na malipo yatakuja kutokea, kwa sababu alikuwa ni mtu wake wa karibu, alimpenda sana, walikuwa wakiishi vyema na kama baba yake wa hiari zaidi na baba yake ambaye alikuwa akimpenda, lakini hatimaye imeweza kuwa ndivyo sivyo, na huku akiweza kudai kwamba alikuwa akipiga simu na kutokupata mrejesho wote, lakini kumbe mambo ambayo ameweza kutokea ndo kama hivi ambavyo tunaweza kuyaona sasa. Ndio maana nimeweza kusema kwamba sasa hivi ni kama 50 kwa 50, huenda ikawa ni kweli kabisa kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa Chief Goodlive kwa mtoto wake ikawa ni kweli, lakini pia kwa upande mwingine ambao pia na watu wanaweza kurelate kwamba isije ikawa ndo kafara za damu kwa mwisho wa mwaka. Yote yanawezekana, na siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Alianza kushirikishwa na masuala hayo, na hata watu wengi waliamini na kutabiri kabisa kwamba ipo siku itatokea na watu wataanza kuona dalili za wazi wazi kwa Chief Goodlive kwamba anahusika na masuala ya kishirikina ambayo ni ya ile 666 ambayo ni 666 Ufrimason, ambapo watu wengi sasa wameshaanza kumwogopa bwana Chief Goodlive. Na kama ilivyokuwa kawaida kwa mwisho wa mwaka huwa matukio mengi ya ajabu na matukio ya kutisha na kuweza kufanya kabisa watu waanze kuogopa, huwa inakuwa ni mwezi wa 12. Hivyo nafikiri tukutane kwenye comment kwa ushauri zaidi na maoni kuhusiana na kifo cha mtoto wa Chief Goodlive ambaye anaenda kwa jina la Grayson. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.